Hii ni bastola, ni nyepesi, inaonekana kabisa mfumo wake wa kufanya kazi uko vizuri, returning spring yake iko vizuri, kwa hiyo ni nyepesi kabisa, na magazini yake ipo nzima, lakini pia risasi 11 ni nyingi sana kwa maisha ya binadamu, na uwezo wa kuchukua risasi 25, kwa maana ya 14 tayari zimekwisha tumika, labda kwa matukio mengine tofauti, lakini na pale pia zilitumika. Naona risasi ni nzima kabisa. Kwa hiyo wote mnazo rekodi ya jinsi ambavyo mawakala wa Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, lakini pia ni mawakala wa NMB, wa CRDB, siku za nyuma jinsi walivyokumbwa na matukio haya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliwezi kukubali kurudi kwenye mazingira yale. Kwa hiyo unafika kwenye mawakala na pesa kama hizi ambazo ni bandia, kujifanya wanataka kudeposit au kuzituma kwa watu. Kwenye harakati za mtu mmoja kujifanya anataka kutuma, anaibuka mtu mwenye bastola na kumweka chini ya ulinzi na kuchukua pesa halali kutoka kwa wakala, na akiresist au akizuia, ndipo mwenye bastola hupiga, na wakati mwingine huwajeruhi, na wakati mwingine kusababisha vifo. Nyewe wote mna kumbukumbu za matukio ya namna hii. Tunasema hatuwezi kukubali kurudi tulikotoka, hasa kuhusiana na matukio mabaya na machafu ya namna hii. Si rahisi kuweza kukwepa mtego huu, hasa kwa mfanyabiashara ambaye wakati wanampelekea pesa hizi, anachokifanya cha kwanza ni kuconcentrate kwenye hizi pesa, na wakati huo utashtukizwa ghafla wamekuwekea bastola kichwani au sehemu yoyote ambao huna cha kufanya zaidi ya wale wahalifu kupora pesa halali ulizonazo. Narudia, nawapongeza wananchi ambao wanatoa taarifa sahihi mapema ili kuzuia matukio ya mauaji kwa wananchi ambao wako wema, ambao wanafanya shughuli halali. Lakini naendelea kutoa onyo, jeshi la polisi halitakubali kupoteza askari wake wakati wa utekelezaji wa majukumu yake, akatokea jambazi kujaribu kuwashambulia askari. Askari watajihami kisheria. Lengo la polisi si kupoteza maisha ya watuhumiwa, lakini askari anayo haki ya kisheria na ya kikatiba ya kuishi, lakini anayo haki ya kujihami anapokuwa anashambuliwa. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wamejeruhiwa na kwa bahati mbaya wamepoteza maisha. Narudia, wananchi, endeleeni kutupa taarifa ili tuzuie matukio ya watu wema kupoteza maisha yao wakati wakitekeleza majukumu yao ya biashara ambazo zipo kisheria.
Ndio nazipora. Nashukuru sana. Nadhani pikipiki iko chini, kama imefika twende chini tuangalie kusanya vielelezo hivi. Nadhani hatuwezi kurudi tulikotoka. Kuna watu wanakata rufaa, wanakata rufaa, wanatoka toka, wanarudi kwenye kazi zile zile. Umeona tatizo.